Simba baba lao Afrika, Yanga lieni tu. Ni maneno ya mchambuzi wa soka Emmanuel Mwayombo Mpekeo ambaye ameweza kutoa tathmini baada ya renki ya CAF kuweza kutoka viwango vya ubora wa timu, ambapo anadai kwamba Simba ni tishio Afrika. Licha ya kuwa na bajeti ndogo, bado wanakaa juu ya timu ambazo zinafanya usajili kwa bei ya juu zaidi. Simba ni mwalimu wa timu zote za Tanzania kimataifa. Simba, Simba nguvu moja. Ameweza kutoa maneno haya baada ya CAF kuweza kutoa orodha ya vilabu 75 katika ubora, vilabu ambavyo ni bora kwa hapa Tanzania, ambapo katika vilabu 75 ambavyo vimeweza kuingia kwa hapa Tanzania, basi kwa Tanzania vimeweza kuingia vilabu takriban vitatu pekee ndivyo ambavyo vimeingia, huku klabu ya Simba Sport Club yenyewe ikiwa imeshika nafasi ya tano ikiwa imezidiwa na Al Ahly ya Misri, Mamelodi Sundowns ambayo ni ya Afrika Kusini, Esperance Sportive de Tunis na ya nne ni RS Berkane, ya tano ni Simba ikiwa na pointi 48, huku Yanga yenyewe ikiwa imeshika nafasi ya 12 ikiwa imezidiwa na timu nyingi ambazo ni Pyramids, Zamalek, Wydad Casablanca, 9 USM Alger, 10 CLCR Belouizdad, 11 Al Hilal ya Sudani na 12 ni Young African ya Tanzania yenye pointi 34, huku akieleza kwamba kwa takwimu hizo zinaonyesha kwamba Simba basi ni mwalimu mzuri wa vilabu vingine. Wakati huo timu nyingine ya tatu kwenye orodha hiyo, kwa mujibu wa orodha hiyo inayotokea Tanzania, ni timu ya Namungo FC, ambayo timu ya Namungo FC imeshika nafasi ya 75. Yani katika nafasi ya 75 zipo klabu nne ambazo zina pointi zinazofanana, ambapo Namungo yenyewe ina pointi 5 huku ikiwa imezidi timu kama Singida Black Stars, Azam FC na timu nyingine, huku Simba ikiwa ndiyo imeongoza. Na ndiyo maana mchambuzi huyo Mwayombo anadai kwamba Simba ni tishio Afrika licha ya kuwa na bajeti ndogo zaidi kuliko wao.